Gilly Bonny Online TV.
Sasa namleta mkuu wa mkoa mstaafu. Soma hiyo. Soma hiyo. Mheshimiwa Mwanri, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Hai, mpo? Mmefurahi? Mmefurahi? Kama mmefurahi nyosha mikono juu yote. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi, umetusaidia sana katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Hawa niwaeleze habari ya mtoto, ndio mahali pake. Mtoto mdogo wana Hai ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Atabaki tu mtoto, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Huku ananyonya kidole na huku kabeba toyo. Waliomzunguka hawakunyonya kidole wala hawakubeba toyo. Nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Anamaliza. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Hii hadithi hii tumekuwa tunaelezwa kila siku, tunaelezwa hadithi. Tumefika mahali mpaka tumefanana na Wagalatia, ambao Mtume Paulo alisema, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Okay, mimi niulize, enyi wana Kilimanjaro ambao tuna akili, basi ni nani aliyetuloga? Yaani tunakaa hapa kwa ngonjera ni hiyo hiyo, hadithi ni hiyo hiyo, Alfulela ni hiyo hiyo, hekaya za Abunuwasi ni hizo hizo, Esopo ndio inaletwa hapo. Alafu haraka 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 haraka. Nisikilize mwana Kilimanjaro, watu wanapoamua kukuheshimu au kukudharau inatokana na kaka yako. Hebu sema kaka yangu. Hebu sema kaka yangu. Wewe upigiwa muziki huo huo, unarudiwa huo huo, uone matokeo mle. Umeingiza mkono kwenye mtungi ukaungua, ukatoa mkono. Dakika 5 tunakuona unarudisha tena. Tutajua peleka Mirembe. Huyo hapa kuna matatizo. Mkuu, umetusaidia sana. Ziara yako hapa imeweka pumzi mpya katika mkoa wa Kilimanjaro. Kuweka pumzi mpya maana yake ni kupeana majukumu mapya. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Profesa mmoja alikuwa hodari sana kujibu maswali. Akiuliza swali anapatia. Unajua profesa ni mtu anaangalia miaka 30 mbele. Akiulizwa hili anapatia. Wajamaa wakasema hebu tupige mzengo hapa, tutunge swali ambalo tukimuuliza profesa akisema ndio ameliwa, akisema hapana ameliwa. Akasema profesa atakuuliza swali, na profesa ni mtu ambaye ana profesa, anaangalia miaka 30 mbele. Akasema profesa, tunaye ndege hapa, tumemshika mkononi, tunakuomba utuambie ndege huyu yuko hai au amekufa. Sasa wakawaambia akisema amekufa tutamwachia aruke, akisema yuko hai tutafikisha kap, alafu anakufa. Kwa hiyo vyovyote atakavyojibu hapa lazima tutampata tu profesa. Profesa akaenda kwenye mtihani. Profesa, tunakuomba utueleze, tuna ndege tumemweka mkononi hapa, utuambie, kwa sababu wewe ni profesa unaangalia miaka 30 mbele, ndege huyu aliyeko mkononi amekufa au yuko hai? Ni profesa likacheki likaangalia, likaona hapa nimetegwa. Akasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba ndege huyu amekufa au yuko hai inategemeana na mkono uliomshikilia huyo ndege. Kwa hiyo furahia bali tumemtega profesa. Akatoka, likaondoka linatamba na mbele, anasema niliwaambia mimi ni profesa, mchezo na uwezo. Ndugu zangu wana Hai na wana Kilimanjaro, kiongozi wetu amekuja hapa kuja kumnadi rais wetu, rais ambaye amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii.
Wenzetu wakimpata president wa staff hii ya Dr. John Pombe Magufuli wanamtumia kama shoka. Sisi hapa tunakuja tu oh, na nini tunapita pita hivi na nini. Anakuja hapa waziri mkuu anawaambia tumpitishe Saashisha. Saashisha muda mzuri. Alafu tunakataa. Alafu tunaomba tupitishe madiwani wale wale. Tunabandua macho hapa tunabandika hapa wapo wapo oh, wapo wapo unakuja. Leo waziri mkuu anaondoka. Swali tunaloulizwa ni lile lile la profesa. Je, mkoa wetu wa Kilimanjaro uko hai au umekufa? Je, hai imekufa au iko hai? Jibu lake ni jepesi, ni lile lile kwamba mkoa uko hai au wilaya iko hai, Siha iko hai na kule Same uko hai, inategemeana na mikono iliyoshikilia huo mkoa. Yaani sisi tulioko hapa, anayeamua kuzuka kwenu, nendeni mkijua tumepewa wajibu hapa. Nilisema pale mkuu, adui yako akikuambia, alisema Mao Zedong, hai hivyo mnavyofanya safi sana, endeleeni hivyo hivyo. Hilo jambo liache mara moja alifanya. Adui yako ni mtu yoyote asiyekutakia mema, awe baba yako, awe mama yako, awe kaka yako, awe ndugu yako. Madhali hakutakai mema, huyo ni adui tu. Adui yako anakuwezesha kujua unachofanya. Akishangilia hivi akasema hai, nendeni hivyo hivyo, songeni mbele hivyo hivyo, rudieni makosa yale, acheni. Lakini mkisikia wanapiga kelele, oh, unajua wamekwenda kumchukua na waziri mkuu, tena wamemchukua na Agrey Mwanri, Agrey Mwanri mwenyewe kapigwa chini, lolololo, lelelele, atirele na nini. Songa mbele baba, hai ndio unapatia hapo. Songa mbele. Na sisi tunakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nenda kamwambia rais wetu, wala asitishwe na maneno ya huko pembeni. Mtu yoyote anayebeza mafanikio tuliyopata katika Chama cha Mapinduzi, muwe na hakika kwamba tunamtizama kwa jicho la dharau na bila heshima. Kaka yetu ndio itakayotuadhibu hapa. Baada ya tarehe 28, tarehe 29 hamtasikia tena ngoma hii inatembea hapa. Vyama vya siasa kazi yake ni kukamata madaraka ya umma. Huu mdundiko unaosikia hapa tarehe 29, tarehe 30 utasikia nyimbo za taifa na watu wanaapishwa, wanapiga saluti na wanamaliza, wanampisha rais. Utasikia wabunge wanasema, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba pale Shirimatunda kuna tatizo, je, yuko tayari kuondoka? Ndio mambo utawasikia. Ukisikia mtu anazungumza hapa habari ya habari hii unaiona ni sawa sawa na mvua na mbu. Mvua ikiondoka na mbu wanaondoka, mvua ikirudi na mbu wanarudi. Sasa nyinyi hapa mnakwenda mwenge huo mwenge mbio mbio, mwenge huo mwenge mbio mbio, mwenge tunaupeleka mbio. Mnafika kule, alafu tarehe 29 tunakusikia tena unasema mwenge huo mwenge mbio mbio, unasema huyu jamaa apeleka mirembe. Yaani yeye sasa hivi anazungumza hapa, mdundiko unapita hapa, kikiri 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 kikiri, umefika feri, alafu tunakuta tena kikiri kikiri. Habari hii inakwisha. Kura yako utakayopiga tarehe 28 lazima ibebe wajibu kwa watu wa Kilimanjaro. Lazima ibebe dhamana. Lazima useme inatosha. Tunasaisha matatizo. Nyie mnasema ondoka kwenye box, crash the box. Ukiacha box watarudi huko huko, crash the box. Ukienda nyumbani leo beba wajibu. Katuma mtu mkubwa hapa kuja kutuombea kura kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Watu wote nyosha mkono ambao watampigia Dr. John Pombe Magufuli. Kama jirani yako kunyosha, mwambie wewe vipi? Shisha njoo na Dr. Mollel, kwa maana sio akafikiri nafanya unafiki hapa. Mimi sifanyi unafiki hapa. Mimi nishapiga hatua kubwa sana. Hawa ndio wabunge wetu. Sasa Shisha. Mollel njoo huko, asije akasema nakukwepa. Njoo huku. Huyu ndio mbunge wetu Dr. Mollel. Mkuu, madiwani wale wote tunakwenda kuwachagua. Msipowachagua hao mtapata matatizo mjapo. Mtaambiwa pale, mtakuwa mnaambia soma hiyo, alafu mnabaki mnashangaa. Mungu awabariki sana. Shisha, sisi tunakuombea, tunawaombea wote. Mkuu, sisi ambao tuliingia katika kinyang'anyiro tumeweka azimio kwamba tutaungana na wenzetu. Mtu anayemtizama anasema Agrey Mwanri, unajua kaachwa sijui nini. Mimi nilikuwa nachezea timu ya ushindi baba, nikateguka mguu, alafu nikaamba kaa kwenye benchi kidogo, na mpira wangu unaofahamu wewe unapiga chenga mpaka na ukalia, alafu wewe unaniambia eti mimi nimeshinda.
Mimi ile timu ikienda kule mbele ikishinda, mimi najua nimeshinda. Sasa unaona, lakini ulichaguka mguu, lakini ilikuwa inachezea timu ya ushindi. Hapa tunatafuta ushindi katika mkoa wa Kilimanjaro. Wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, msiumize vichwa, chagua CCM, chagua CCM, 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 CCM. Baada ya hapo habari makuu. Mungu awabariki watu wa Mungu. Mkuu, mwambie rais sisi tumeshaamua. Harudi mtu hapa Misri, wote ni mbele kwa mbele. Hakuna mtu atafuata hapa mabakuli ya nyama na supu kule Misri. Watu wote tunakwenda nchi ya ahadi. Nenda na hilo neno. Neno tunalokuachia waziri wetu mkuu ni Zaburi ya 121. Inasema, nitainua macho yangu juu, nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Nenda na hiyo kitu rafiki yangu Majaliwa, itakusaidia. Mpelekee neno hilo Mheshimiwa Rais, mwambie ndio neno tunampa, asonge mbele, asirudi nyuma. Mkoa wa Kilimanjaro tuko na serikali na Chama cha Mapinduzi. Thank you, Mungu awabariki.
Ayoye! Makofi hayatoshi kwa mzee wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.